Kwa zaidi ya mwezi mmoja, kundi la Gen-Z limeongoza maandamano katika maeneo tofauti ya nchi, haswa katika miji mikubwa. Wakati tumeshuhudia hatua zilizochukuliwa na Rais William Ruto kama vile baraza la mawaziri likivunjwa hivi majuzi, pia tumeshuhudia mali ya thamani ya mamilioni ikiharibiwa na maisha ya watu kupotea. Naibu Rais Rigathi Gachagua anahofia kuwa hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi ikiwa kundi la Gen-Z litasisitiza kuendelea na maandamano.
Please, we have heard you. Mumeongea vizuri, mumesikika, yale yote mnataka imeeleweka, and you have made your point. You don't need to rub it in.
Gachagua amesisitiza haja ya kuwa na matumaini licha ya matatizo ya sasa.
Kama taifa la Jamhuri ya Kenya, sitaki tukufe roho. Tuko na matatizo hapa na pale ya kiuchumi, ya siasa yetu, ya vile tunaendesha mambo, lakini tuko na matumaini.
Katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, Gachagua amewahimiza Wakenya kuchagua kiongozi ambaye anaweza kushughulikia mahitaji ya nchi ipasavyo.
Sisi mumeambia tuangalie mawe, tuchonge kwanza kwa kware, tujenge naye. Hata nyinyi ikifika uchaguzi mchonge mawe kwanza.
Kwingineko, huku akizingatia maendeleo makubwa katika kupunguza unywaji pombe kupita kiasi miongoni mwa vijana, Gachagua pia ameangazia juhudi za serikali katika kupambana zaidi na pombe haramu.
We have made good stride and we have seen the positive outcome tukipigana na hii pombe. Vijana wameanza kurudi kufanya kazi, wamerudi kuchunga familia. They have become responsible, they are taking care of their wives and children.
Ombi lake kwa Gen-Z linakuja siku moja kabla ya maandamano ambayo yamepangwa kufanyika Jumanne. Ben Kirera, K24, Nairobi.